Alivyozungumza kujibu tu swala la Mkai ambalo mimi sio mchambuzi. Amesema hapa alikuwa na drop mara kadhaa na ndio ametengeneza nafasi mbili. So usipotengenezewa tengeneza, usipopata mpira enda kachukue chini.
Nimechukua hoja ya Jemedari kwamba kuna wakati lazima ujitegemee.
Swali jingine lilikuwaje? Lilikuwaje swali jingine? Ni si kama unataka kuniuliza swali jingine.
Swali jingine Rich Kiza, karibu.
Yes,
Sikiza.
Naam.
nafikiri ni tumehama hapo kwa Depu. Kuna mchezaji anaitwa Allan Okello ambaye licha ya kwamba ni mchezaji mzuri, lakini mijadala kila siku inaibuka kuhusiana na maisha yake pale Young Africans, kwa maana ya kwamba mpaka sasa hivi hajafunga bao na sidhani kama ana assist pia Hans Rafael Okello.
Okay.
Kwa hiyo unataka tujadili kwamba hajafunga bao au unataka tujadili nini?
No, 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 no. Maana yangu ni kwamba tujaribu kuzungumza uhalisia wa mambo. Nini kinahitajika kwa Allan Okello kwa sasa hivi na mashabiki wanapaswa kutarajia nini kwa mchezaji kama huyu? Je, anahitaji muda zaidi? Je, waangalie details chache ambazo wanazo licha ya kwamba wanatazama magoli and assist na vitu kama hivyo.
Swali zuri, na mimi pia naongezea, Okello alipewa sifa kubwa sana. Je, hizo sifa ambazo alikuwa anapatiwa kwamba huu ni wanasema star boy. Yaani watu wanamlinganisha na mifano ya Messi hivi. Hizo sifa ambazo alikuwa anapatiwa zilikuwa zinastahili? Na kwa nini hatuoni performance yake nzuri uwanjani? Swali la msingi liko hapo Jemedari. Nimeongezea.
Tuanze na Rich, anasema nini kinatakiwa zaidi? Anapaswa kupata time. Bado. Sawa. Ni mchezaji mpya kwenye ligi. Mara ya mwisho wakati tunazungumza hapa tulimzungumza Okello, tulizungumza Dube, tofauti namna ambavyo wanavyocheza.
Yeah.
Mimi kwangu Okello ni mchezaji mzuri kwa maana anajua kuucheza mpira wenyewe. Umeelewa sijui?
Ni mchezaji mzuri.
Kwa sababu anajua kuucheza mpira wenyewe. Kabla hatujaweka anafunga goli, ametoa assist, sio amefanya nini, lakini je, mpira wenyewe ukifika kwake, first touch, namna anavyopasia, pasi ndefu, pasi fupi, sawa. Tukiwa hatuna mpira space creation, lakini tukiwa tuna, I mean, tukiwa tuna mpira space creation, tukiwa hatuna mpira namna ambavyo anavyoshiriki kwenye marking. Vitu vinne hivi vikubwa. Na ukimuona, ukimwangalia mchezaji katika engo hizo unamuona yes, this is the player. Sasa kufanikiwa kupata kile ambacho wewe unakitaka ni kwamba ana huo ubora anao. Tunafanyaje kutumia huo ubora wake kuunganisha na wengine ili aweze kufanikiwa na kuifanikisha timu? Sio? Kwa hiyo kwangu naamini ni mchezaji mzuri.
Yeah.
Mbona humalizii sana?
Ana touch nzuri, anaweza kupasia pasi fupi na pasi ndefu. Yanga ikiwa ina mpira anaweza kufungua, kufanya,
Ndio.
Okay.
lakini akiwa hana mpira anafanya majukumu yake. Sasa kuna kitu umekisema hapa na tulikizungumza, mimi nikitaja last week hapa.
Ndio.
Kuna namna tunavyowapokea wachezaji. Kuna namna sifa tunazowapa wachezaji.
Wapa.
Kuna namna maisha yanavyoishi ya wachezaji. Hawa wachezaji ni binadamu. Sawa? Sasa vile vitu vinaenda ndani yao, kichwani kwao, anaishi navyo, ana feel kwamba bana, hiki ni kitu kikubwa au mimi ni mkubwa kiasi hiki. Sawa? Nikatoa mfano, Jeff akanikumbusha mtu mmoja alikuwa anaitwa Brian Majwega.
Majwega huyo. Azamu si, si ndio?
Alikuwa na uwezo mkubwa sana mpaka Simba alienda kucheza.
Yeah.
Lakini asajiliwa kwa hela nyingi ambazo wao kwao Uganda aliona ni ndoto kupata dola 30,000 wakati ule, ikamuingia kichwani, akashindwa kuonyesha uwanjani kile alichokuwa anatakiwa kukionyesha. Nilisema jinsi namna ambavyo mapokezi tunavyowapa wachezaji. Wachezaji wengine inaenda ina spoil hata uwezo wako wa kucheza. Nikamtolea mfano pale mtu anaitwa Blackberry
Yeah. George Blackberry Odhiambo.
Odhiambo, namna ambavyo alikuwa top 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 winger, lakini alishindwa kucheza na kwa sababu ya mambo madogo madogo. Kwa hiyo tunatakiwa pia kuwa na bahati mbaya sasa hivi tuna maisha ya mtandaoni. Mitandao imekuwa mingi na hao watu tunaishi nao humo.
Yeah.
Wanaona namna ambavyo tunavyowaona kama ni watu wa kipekee. Hivi vitu vingine watu kwa wao havijatokea, lakini pia vichwa vyao kuweza kumanage hivyo vitu. Wale tunawaona kwenye ma TV wana watu wanawazunguka wengi wa kuwa guide kwenye mambo mengi. Tofauti yetu sisi wachezaji wetu ni kama vile kuna kuku wa kienyeji na kuku wale ambao wanakaa bandani.
Wale wa kienyeji kuwafungulia na kujitegemea.
Yeah.
Si ndio? Alafu kuna wakati unawarudisha bandani, unawataka waishi vile. Lakini ngumu kukopa hayo mazingira. Wenzetu professionally tangu wakiwa ana watu wake, alafu ana watu wa timu. Ndio ana personal trainer, ana mtu wa nutrition wa kwake, ana mtu pia wa saikolojia. Sawa? Alafu kuna watu wa timu. Alex Ferguson alimwambia Njemba Njemba, bana njoo. Akamuuliza haya magari unaendesha saa ngapi?
Jemba Jemba alinunua magari 7 ndani ya wiki 6 tu za kusajiliwa Manchester.
Unaendesha lini? Ni yani kitu kimekuja akaona du.
Jemba Jemba akamjibu akamwambia mimi ni ndoto yangu tu. Akamuuliza au una biashara ya magari nyumbani Kameruni?
Jose Mourinho alimwambia John Obi Mikel, aliwaambia wale viongozi kwamba huyu wala msimfanye chochote, huyu mrudisheni kwao Afrika.
Ndio.
Kwa sababu ashaanza kuwa spoiled. Ametoka Manchester, amehamia huku kwa nguvu zile zilizotumika, kiasi cha pesa alichokipata, akajihisi kwamba bwana kiwanjani akaanza ku
No.
Na watu hawajui kwamba Chelsea ilimgharamia akaenda kukaa South Africa
lose. Mourinho.
Okay.
kwenye kijiji cha Kaizer Chiefs pale msimu mzima.
Kwa hiyo mimi bado naamini Okello ni mchezaji mzuri, anahitaji time na watu wasianze kumjaji mapema.
Malizia jemedari. Naam. Naam.
Kwa jana of course hakuwa na performance nzuri kipindi alichoingia. Kwangu mimi hakuwa na mechi nzuri. Sasa inategemea kwa mfano mechi ya Ahly ya kufanya ya kule ya mwanzo ya kwao kule. Sawa, wakati anaanza kila mtu alimimpress Okello. Kuna curves alikuwa anafanya, kuna alikuwa na dribble watu, anapasia vizuri.
Ni kweli.
Sasa na hata mechi ya hapa iliyofanyika Zanzibar bado alikuwa na hiyo performance na alikuwa starter.
Kwa performance nzuri.
Na hapo hapo kwa Okello, swali langu la msingi, Jeff, najua unafuatilia sana soka la Afrika Mashariki.
Yeah. Naam.
Kwenye timu ya taifa ya Uganda, Okello alikuwa anatumika vipi na timu yake ya Vipers? Naomba unisaidie hapo kwanza, maanake naona kuna mijadala namna ambavyo kocha Pedro anavyomtumia Yanga, kwamba anamtumia sana akitokea pembeni na yule ukimweka nyuma ya mshambuliaji basi atakuofa vitu vingi sana.
Yeah, labda tuangalie kwa mfano
Anapomtumia Okello au anamtumia nani?
Allan Okello, yes.
kwenye mechi anapokuwa kwenye timu yake ya taifa kwa mfano.
Ndio.
Mara nyingi Allan Okello anapewa ile free role ya kucheza, anaanzia nyuma ya mshambuliaji lakini anakuwa yuko huru kufanya chochote. Na kwangu mimi kikubwa, ukiachilia mbali tu jinsi anavyotumika ambayo inaweza ikawa tofauti. Unajua unapomsajili mchezaji kuna kitu kinaitwa comfort zone. Umemuona Paul Mkai akiwa anacheza Outgrowers kule, amezoea, yeye ni mfalme pale. Ukimtoa Outgrowers ukampeleka Bondeni Fresh ya Msasani, fine, ana uwezo wake ule, lakini lazima tukubali kwamba itamchukua muda kujitengenezea kipande chake kwenye ardhi mpya. Sawa?
Yes.
Kwa hiyo sometimes mchezaji ambaye manake kama unavyosikia anaitwa Starboy na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatazamwa kama tumaini jipya la mpira wa Uganda. Allan Okello, Bobos Byaruhanga, kuna yule bwana mdogo yule mfupi alimkaanga Shabalala kwenye mechi ya kirafiki.
Rogers Mato,
Rogers Mato.
Mato, kuna Mutiaba.
Travis Mutyaba.
Wote hawa ni watu ambao wametoka katika same upbringing kwenye team za under 17 wakaja juu. Sasa mchezaji ambaye ni Starboy akitoka kwenye comfort zone akaja sehemu kama Yanga ambako unacheza mechi moja vizuri, unacheza mechi nyingine vibaya, watu wanaanza kuzungumza, psychologically lazima ata struggle, kwa sababu unajua mpira una excel vizuri kama mchezaji ukiwa unajiamini, na mara nyingi ile hali ya kujiamini ukitoka kwako ukaenda sehemu nyingine ambako sio kwako, lazima utachukua muda. Sio kila mtu anafika sehemu alafu ana adapt kirahisi rahisi. It has to do with your personality pia. Wakati mwingine kuna watu Mwenyezi Mungu amewaumba kwamba yeye ni mtu ambaye kama mfano aliotoa Jemedari kwamba kuku ambaye ni wa sio wa bandani anaweza kufiti sehemu yoyote ile. Na ndio maana kwa mfano wachezaji wa kwenye nchi dunia hii kuna nchi mbili ambazo zina export sana wachezaji kuliko nchi zingine, Nigeria na Brazil. Lakini ukiangalia maisha kwenye hizo nchi yanawamotivate watu kutoka. Kwa hiyo
No, kinachosaidia kikubwa tofauti kati ya wa Brazil na sisi wa Afrika, kinachotusaidia ni ile street football. Brazil wanacheza street football.
Mpira mtaani sana.
Yes. Na sisi huku Afrika ni kitu chetu cha kawaida. Na ndio maana Kutakuwa na tofauti kubwa kati ya wachezaji waliokulia Afrika alafu wakaenda Ulaya, au waliokulia Brazil wakaenda Ulaya na wale waliokulia Ulaya moja kwa moja. Unaweza kumuona Frank Lampard ana tofauti kubwa sana na Okocha. Umeelewa? Kwa sababu Steven Gerrard ubora wake uko kwenye kupasia na kupiga, na anajua nikiwa kwenye engo hii natakiwa nipasie kule au nipige kule nikiwa huku.
Na kupiga.
Kwa hiyo kiufupi
Lakini Okocha hayuko hivyo. Yeye anajua kwamba mimi ni mtaalamu wa kucheza mpira, nitakuvuruga the same.
no.
Ya, kwa hiyo Okello atakuja kuwa sawa sawa.
No.
Ambacho anahitaji ni mashabiki wa Yanga wampe muda, na hata klabu ya Yanga pia itafute jinsi ya kumtumia katika mazingira ambayo psychologically atajiona yuko nyumbani, kwa sababu kikubwa
Hatuna muda sisi.
Mkai na Jeff, unajua kwa nini hamna muda?
hiyo ndio inaweza ikawa shida.
Kwa sababu mlimtwisha, haya ni madeni ambayo mlimpa kwenye sifa.
Matarajio
Ndio.
Watu mnaimba sana.
Sifa na matarajio mliweka zaidi kwake. Matokeo yake sasa, kwa sababu yeye anapitia kwenye process ya kawaida ya kimaisha, nyinyi mnaona mnachelewa.
Ndio.
Unaona sasa?
Kuna shida gani kumpraise mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli 30 plus msimu uliopita anapokuja kwenye klabu yangu?
Club tofauti, league tofauti, mategemeo tofauti, sio? Unaelewa? Kwa mfano, club gani alikuwa anacheza mwanzo?
Vipers.
Vipers.
Vipers na Young African tofauti kabisa.
Lakini usisahau pia kwamba Vipers amerudi, alienda Algeria kwanza.
Sawa, lakini mwisho wa siku sawa, yani maana yangu ni kwamba mchezaji huyu amehusika katika idadi kubwa ya mabao msimu uliopita.
Twende.
Yes, acheze kwenye ligi yangu, lakini kile ambacho amekifanya msimu uliopita ndio sababu ya mimi kumsajili. Kuna shida gani nikimsifia?
Ndio maana nasema Richi, polisi ya Kenya si ndio mabingwa kule? Jana mimi nilikuwa naangalia mechi yao. Naona wachezaji wapo wazuri wazuri pia, si ndio? Ukimchukua mchezaji pale star wa pale, unavomleta Yanga, unavomleta Simba, of course kule anaweza kuwa alifunga magoli 20, alifanya sio hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Lakini je, ni sawa sawa matarajio, tamaa zilizopo mbele ya Yanga na zilizopo mbele ya polisi ya Kenya ni tofauti.
Na hapo hapo jemedari.
Kwa lazima tuwa praise, lakini tukijua kwamba amekuja kupata challenge kubwa zaidi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.